Haya yalikuwa majira ya asubuhi ya Juni 29, 2025, MwAnA kWeTu nyumbani kwake anapoishi, akilini mwake akiwa njia panda ya kuchagua, je, leo hii ni sali misa ya kwanza au ni sali misa ya pili? Baadaye alikata shauri kuwa akasali misa ya pili ambayo huanza saa 3 kamili ya asubuhi katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma. Akiwa nyumbani kwake akaamua kusikiliza mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki inayojihusisha na uinjilishaji wa watu ulimwenguni.
We invite you, brothers and sisters, to look at our present world, the senseless suffering of our fellow human beings, the destruction of the earth, our common home, are some of the dramatic effects of this disregard for the sacred in human persons. When will this pride that subverts the will of the Creator end? Let us remember and implement together the words of Pope Francis in Fratelli Tutti, that each human being has the same inviolable dignity, and no one among us is authorized in any given situation to deny this conviction or to act against this. This is the Catholic social teaching, brothers and sisters. Every human being is endowed with sacred dignity by God as Imago Dei from the time of creation. Let us celebrate our dignity and cultivate cultures that give and promote life instead of disparaging it. Enough of the deadly hate for the other, the insatiable greed for possessions and thirst for power, and the tragic denial of God who created each one of us, all of us, in His image and likeness.
Mara baada ya kusikiliza homilia hii tu, la haula la kwata, umeme ulikatika. Hivyo kwanza alidhani umeme umeisha katika mita yao. Hilo hakupata majibu, na hadi anatoka nyumba anayoishi kwenda kusali hana jibu. Du, ile tu anaingia kanisani umeme hakuna. Hivyo basi alibaini kuwa umeme umekatika katika mji huu aliozaliwa na kuzikwa mwenye heri Julius Kambarage Nyerere.
Nchi yetu maskini, nchi yetu hii ni maskini. Wakulima wetu, wafanyakazi wetu maskini. Nchi hii bado ni nchi ya wakulima na maskini ambao ni wakulima na wafanyakazi ambao wote ni watu maskini. Nchi hii haijawa ya matajiri. Chama hiki hakijawa chama cha matajiri. Tunataka tuendelee kushughulika na umaskini wa watu wetu. Tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi, ya uchumi wao, hali yao ya uchumi, hali yao ya viwandani, hali yao ya mashambani, hali yao ya shuleni, hali yao ya hospitalini. Tunataka kuona hakika kwamba mtatuteulia mtu ambaye ukiulizwa swali, huyu anajua kwamba nchi hii ni nchi bado ni nchi ya maskini, kwamba nchi hii bado ni nchi ya wakulima na wafanyakazi, anajua hivyo, uweze kumjibu yule anayekuuliza hivyo kwa moyo wa dhati kwamba naam, huyu anatambua hivyo.
Akiwa katika kanisa hili la Mtakatifu Agustino, misa ilianza vizuri. Msomaji wa somo la kwanza, kijana mdogo, alisoma vizuri, lakini msomaji wa wimbo wa katikati ambaye alikuwa ni kiongozi wa kwaya na mtu wa makamo, pia mwongozaji wa kwaya, katika ibada hii ya misa alishindwa kuyasoma mashairi ya Zaburi kwa dakika karibu 3 hivi. Kanisani pakiwa kimya, ukimya na miguno ya hapa na pale ilisikika. Baadaye ilipatikana simu janja moja yenye tochi na kumsaidia kuyaona mashairi ya mzaburi, kisha kuimba vizuri sana.
Sauti yao imeenea duniani mote. Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Sauti yao imeenea duniani mote. Sauti yao imeenea duniani mote. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilizani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema.
Na hapo hapa kutoa nafasi ya msomaji wa somo la pili na hata Injili iliyosomwa na Padre Julius Ogola. Mwanga kutoka katika simu janja ulituongoza. Kwa hakika kanisa hili lilikuwa na mwanga wa mishumaa kadhaa ya mbele ya altare na mwanga wa mishumaa ya tabernakulo ambayo haikuweza kufua dafu kumsaidia msomaji wa maandishi mwenye umri mkubwa kuyaona maandishi haya. Katika mahubiri ya misa hii iliyoongozwa na Padre Julius Ogora, homilia ilifanywa na mtu mwingine ambaye mtayarishaji wa makala haya hakuweza kumfahamu, lakini alikuwa mtawa wa kiume.
Akamkazia macho, akampenda. Mungu ni mwema wakati wote. Nikisema Mungu ni mwema, mnasema Mungu ni mwema, mnasema kila wakati. Kila wakati Mungu ni mwema na ndiyo asili yake. Wow. Mungu ni mwema kila wakati na ndiyo asili yake. Wow. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika siku hii ya leo, sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Nadhani kwamba hawa ni mitume maarufu sana. Sidhani kama kuna mtu hajawahi kumsikia Petro au Paulo. Sidhani. Mnafahamu tabia ya Petro ya kutaka kujua vitu. Ametusaidia pia hata wale ambao huwa si wepesi wa kuuliza. Unajua, ukiwa na mtu ambaye akiona kitu anauliza, Hata kama wewe sio mwongeaji, na wewe unapatia hapo hapo majibu. Unasema hilo ningeuliza mimi, lakini kwa sababu ya uoga nimepata kujua kitu hiki. Ndio ilikuwa tabia yake. Ametufanya tukajua mengi sana kuhusu maisha ya Yesu. Yesu alipokuwa anauliza maswali alijibu, wakati mwingine akupatia Yesu akamsaisha. Kwa hivyo akawa ametusaidia na sisi sote. Vile vile Paulo, nadhani watu wengi tumekwisha kusikia habari za Paulo. Tukiongelea Paulo sio kwamba ni kitu kigeni sana. Mnafahamu yaliyomkuta, mnafahamu aliyotendea kanisa, lakini pia mnafahamu kazi kubwa aliyoifanya. Sio miongoni mwa wale mitume 12, hapana. Huyu ni mtume wa mataifa, lakini pia alipata nafasi ya kuwa mitume kwa kuitwa na Kristo mwenyewe, na ndiye mtume ambaye amepiga kazi kweli kweli. Ameandika barua au nyaraka nyingi kuliko hata wale mitume wote waliokuwapo na Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni sherehe yao mitume waliouawa
Wakati wa mahubiri, MwAnA kwetu aliyasikiliza yote yaliyohubiriwa na huyu mtawa kijana, na pia MwAnA kwetu aliyakumbuka yale mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle kwa Dominika hii, na muhtasari wake ulikuwa ni huu: Wakristo katika maisha yetu ya duniani tuwe tayari kila siku inayokwenda kwa Mungu kwa kushika na kuheshimu misingi ya imani yetu, maana kila mtu anayo siku yake anayoondoka duniani, huku tukijifunza namna mitume wa Yesu Kristo walivyofariki.
wakati wa masulubisho ya Kaisari Nero. Nadhani Petro tunamfahamu, ndiye aliyekabidhiwa kuliongoza kanisa, akaambiwa wewe ndio mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ndiyo maisha yake yalisimama. Sasa mimi nitashangaa kama wewe ni Mkristo na Kristo mwenyewe ametukabidhi chini ya uongozi wa Petro kwanza, kufuata mtiririko huo huo wa kiti hicho, urithi huo huo mpaka leo. Tunaye Petro mwingine, Baba Mtakatifu Leo wa 14, ambaye tangu
Kumbuka tu msikilizaji wangu, haya ni maelezo ya homilia ya kanisani hapa parokia ya Mwisenge na ile ya Kardinali Tagle kwa pamoja Jumapili hii ya Juni 29, 2025. Mahubiri haya yanaongeza pia na hili: Mitume Petro na Paulo kila mmoja aliuawa, mmoja kwa kusulubiwa msalabani na mwingine kwa kukata kichwa. Matukio haya ni ya mwaka 66 na mwaka 67 baada ya Kristo, chini ya mtawala wa Rumi Kaisari Nero. Ukifuatilia Kaisari baada ya mauaji haya aliuliza, jamani, vipi? Je, haya mauaji yanawafurahisha Mayahudi? Alijibiwa naam, na alijibiwa ndio. Hili liliongeza kasi ya uonevu dhidi ya Ukristo. Huku Mtume Yohani peke yake ndiye aliyefariki kwa uzee, yaani kifo cha kawaida. Wakristo, hili ni darasa kubwa la kujifunza katika maisha ya mitume. Mtoa mahubiri kijana anaendelea na homilia yake. MwAnA kwetu anasikiliza kwa umakini mkubwa, na hapa hapa anakumbuka maelezo ya mahomilia ya Kardinali Tagle aliyoyasikia katika Word Expose asubuhi ya Jumapili hii akiwa nyumbani kwake.
Let us behold Jesus, the Word incarnate, revealing himself to us in the Sunday readings. Today is the solemnity of Saints Peter and Paul.
Hapa msikilizaji wangu, Kardinali Luis Antonio Tagle anasema kuwa hebu tumtazame Yesu neno aliyefanyika mwili, aliyejifunua kwetu katika masomo ya Jumapili. Leo ni sherehe ya watakatifu Petro na Paulo. Katika Injili ya Dominika ya leo, Yesu anaonekana akiuliza wanafunzi wake, watu husema kuwa mwana wa Adamu ni nani?
In the Gospel proclaimed today, Jesus is seen asking his disciples, "Who do people say that the Son of Man is? Who do you say that I am?" Essentially, the Lord was asking them, how much do you know me? What role do I play in your life? What do you tell the people about me?
Ninyi mnasema mimi ni nani? Kimsingi Bwana alikuwa akiwauliza, je, mnanifahamu kiasi gani? Nina jukumu gani katika maisha yenu? Mnawaambia nini watu kuhusu mimi? Yesu anawauliza wanafunzi wake maswali lukuki ambayo mimi na wewe tunaulizwa leo hii tunavyoendelea na maisha yetu.
The same is being asked of us as we go on with our daily lives. In the first and second readings, we learn that faith in Jesus and witnessing to him present inconveniences. But the opposition and persecution experienced by Peter and Paul drew them closer to the suffering of the Lord, who did not abandon them.
Katika somo la kwanza na la pili tunajifunza kwamba imani katika Yesu na kumshuhudia ndani yake, usumbufu uliopo, upinzani na mateso tele wanayopata Petro na Paulo yaliwasogeza karibu na mateso ya Bwana ambaye hakuwaacha. Malaika alimwokoa Petro kutoka kwa mkono wa Herode.
Bwana alisimama karibu nao kama Paulo alivyoshuhudia. Hivyo tunapoadhimisha kifo cha imani ya mitume wakuu wawili wa Kristo, na tumuache Yesu Kristo chini ya nguzo zao, mwana wa Mungu aliye hai. Hii ndiyo imani ya Petro na mitume, na juu ya imani hii Bwana alijenga na ataendelea kulijenga kanisa lake, na milango ya kuzimu haitalishinda.
An angel rescued Peter from the hand of Herod. The Lord stood by them as Paul testified. So as we celebrate the martyrdom of two great apostles of Christ and pillars of the Church, let us follow their footsteps in proclaiming Jesus, who is the Christ, the Son of the living God. This is the faith of Peter and the apostles. On this faith, the Lord built and continues to build his church, and the gates of the netherworld shall not prevail against it.
Ibada hii ya misa iliendelea huku Padre Julius Ogola akiongoza misa hii vizuri, akimulikwa kwa kutumia simu janja iliyotolewa na mwanakwaya mmoja wa Sauti ya Nne. Simu hii ilifanya kazi hadi misa hii inakamilika. Misa ilipokamilika, mwanakwetu alitoka nje na akiwa anarudi nyumbani kwake, kando ya kanisa hili alisikia sauti ya jenereta moja ikiunguruma, ambayo ndio ilitoa nishati ya umeme kuongeza sauti ya spika ndani ya kanisa la Mtakatifu Agostino, parokia Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma. MwAnA kwetu alipofika kwake aliyatayarisha makala haya akiwa na kompyuta yenye umeme kidogo sana. Mungu bahati, majira ya saa 6 na dakika 27 adhuhuri umeme ulirejea na kuyakamilisha makala haya ya Dominika ya 13 ya mwaka C wa liturujia kanisa. Mwanakwetu upo, kumbuka tu tujifunze katika maisha ya mitume. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia Dominika njema.